سبحان الله بكرة وأصيلا.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha mpaka saizi tukiwa mahala hapa, si kwa kutaka kwetu, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Dr. Khalfan, tupo katika mahala hapa kwa vijana wetu ambao wanasoma, wanachukua maarifa hapa katika zawia hii ya Atijara Turabia. Jambo la kwanza, kama nilivyozungumza mwanzo, wakati wa sasa mnachokifanya wanafunzi ndicho kinachotakiwa kwa umma wa sasa. Umma wa sasa watu wanataka wasome dini yao, wamjue Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunasema kusoma? Kusoma ndio amri ya kwanza ambayo mwanadamu alipewa. Kusoma ndio amri ya kwanza ambayo mwanadamu alipewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani wa kwanza aliopewa mwanadamu baina ya malaika na mwanadamu ulikuwa ni mtihani wa ilmu. Mwenyezi Mungu alikuwa anaonyesha kwamba ilmu ndio kitu pekee kinachoweza kumtofautisha mwanadamu mwenye busara na elimu na mwanadamu asiyejua kusoma. Na ndio maana hata mtume wetu Muhammad alipokuwa katika pango la Jabal Hira, amri ya kwanza kupewa na Mwenyezi Mungu ilikuwa ni kusoma. Sasa nyinyi vijana mmetoka nyumbani kwenu, kwa wazazi wenu, kwa walezi wenu, mmekuja hapa. Ujio wenu hapa kikunufaisheni kile ambacho mnachokitafuta hapa, ili mkitoka hapa mkirudi manyumbani kwenu wakafaidike na muda ambao mmeuchukua hapa. Na nina imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawajalia kila la kheri. Lakini wakati wa sasa tuliokuwa nao kwenye vijana ni wakati wa haraka. Alharaka ndio wakati wa sasa tunao vijana, maisha ya dunia, maisha ya akhera. Maisha ya dunia yamejawa na mambo mengi ya kuiga tabia za wenzetu ambao hawakusoma dini. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipojua kwamba upo wakati utafika kwa umma watakuwa wenye kufata ni wengi na wasomaji ni wadogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia kwenye Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba sasa utafika muda watu wanatakiwa wamfuate mtume. Kumfuata mtume, kujua mtume aliishi vipi, mtume alikula vipi, mtume alitembea vipi, mtume alilala vipi, mtume aliishi vipi katika kuamiliana na majirani. Huu ndio wakati wa sasa kumshika Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mnaona katika vyombo vya habari jinsi dunia ilivyobadilika. Ukatili umekuwa ni mkubwa, ushenzi umekuwa ni mkubwa, tabia za ajabu zimekuwa ni kubwa. Kwa nini? Watu tumeacha desturi, tumeacha mila, tumeacha dini, tumeacha maelekezo ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Watu wa lugha wanasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa nini Mwenyezi Mungu aape? Mungu aape, aanze kwa kuapa. Mungu aseme kwa kusisitiza. Anataka nini Mungu? Mungu anachokitaka kwamba mwanadamu afahamu anachokisema Mwenyezi Mungu ndo kitu cha kuzingatia kwa zama za sasa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lam mawtiyatun lilqasam wa qad harfu tahqiqi. Mungu anasisitiza kwamba iwe iwavyo, ili mwanadamu afanikiwe katika maisha yake ya dunia na akhera, Basi amuige mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini na Mwenyezi Mungu akamwambia mtume, waambie hao watu wako, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurun rahim. Na mtume anasema sharti la mwanadamu kuyapata mapenzi ya Mungu basi ni lazima anifuate mimi mtume wake Muhammad. Kwa vijana wangu nawahusia sana, kwa muda ambao mnaochukua hapa katika markazi, muhakikishe mnasoma. Sawa vijana? Ili muende nyumbani, familia, jamii, umma ukapate faida na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalieni katika masomo yenu. Na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri, awazidishie fahamu, awazidishie hifadhi, na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama awafufue na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.